Gangana Info Channel. Subscribe now.
Poa.
Vizuri.
Niko poa.
Mtupe kidogo maandalizi kuelekea Azam FC, mechi yenu hiyo ambayo inafuata, na huku mkiwa na matokeo si rafiki sana kwa mechi ambazo zimepita. Michezo mingine hiyo mitano, moja ndo miwili imetoka sare, lakini mingine yote imepoteza, huku mkiwa na goli moja tu la kushinda.
Cha kwanza magoli yataongezeka. Kwa hiyo watu wasihofie kwa sababu tuna goli moja. Yaani hayo magoli yataongezeka. Na msimu huu tunahitaji mchezaji mwenye magoli mengi atatoka KMC. Mchezaji bora atatoka KMC katika michezo 25 ambayo imebaki mpaka sasa hivi, tukitoa hii mitano ambayo tumeshacheza. Lakini pia kwa upande wa maandalizi ya mechi, maandalizi yetu yanakwenda vizuri kwa sababu tangu ligi bodi ya ligi ratiba ya bodi ya ligi kuonyesha kwamba kutakuwa na mapumziko. Na mapumziko haya ambayo tumepisha timu ya taifa, makocha wetu wametumia muda huu vizuri kwa ajili ya kurekebisha na tayari walishafanya tathmini ya kuona katika michezo mitano kipi hasa kilipelekea mpaka tukakosa matokeo rafiki. Kwa hiyo tunaamini kwamba maandalizi ambayo yamefanyika kwa kipindi hiki yalikuwa ni maandalizi ambayo yamefanikiwa kwa ustadi mkubwa, na kwamba sasa wana vijana timu ya Manispaa ya Kinondoni wana pira spana, pira kodi, pira mapato. Siku ya Jumapili tutakuwa uwanjani kwa ajili ya kupambania kupata pointi tatu. Tunajua mechi itakuwa ni ngumu kwa maana itakuwa na ushindani kulingana na timu ambayo tunakutana nayo. Sio timu mbaya, ni timu nzuri na wenyewe pia wanahitaji matokeo. Yaani sisi tukisema tunajiandaa na wao wenyewe pia wanajiandaa. Kwa hiyo kwa sababu tunalifahamu hilo na kwa sababu tunafahamu kwamba ligi ina ushindani mkubwa, kikosi chetu kupitia benchi zima la ufundi wamefanya maandalizi ya kutosha, na niwahakikishie tu mashabiki zetu kwamba siku ya Jumapili ya Novemba 21 wanaume wa shoka kutoka Manispaa ya Kinondoni watakuwa kazini kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu na kuanza kujitoa katika nafasi ambayo tupo hivi sasa na kupanda katika zile nafasi tatu za juu ambazo kimsingi ndo malengo yetu katika msimu huu.
Kiburi kipi unakipata cha kusema kwamba mtatoa mchezaji bora kwa msimu huu?
Yaani kwa nini mchezaji bora au mfungaji bora asitoe KMC? Kwa sababu ni wachezaji ambao na wao pia wanacheza kwa malengo. Pale KMC tuna wachezaji 29. Kikosi kinaingia uwanjani cha wachezaji 11. Kila mchezaji anapoingia uwanjani anatafuta kushinda. Kwa maana moja, anashinda na kwa maana ya kuonyesha performance, lakini pia timu kwenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba na wachezaji wetu pia wana hiyo nafasi kubwa ya kuchukua tuzo ya mchezaji bora, kuchukua tuzo ya mfungaji bora, na tunaamini kabisa kwamba msimu huu mchezaji atatoka katika klabu ya Manispaa ya Kinondoni kwa sababu tuna wachezaji wazuri. Yaani mimi ninaringa na ninaongea hivi kwa sababu nina kikosi cha wachezaji haswa. Yaani sio wachezaji
Au wachezaji wazuri mpaka sasa hivi ufungaji mna goli moja.
hilo sasa hatutaki kuangalia kwa takwimu ya hii michezo mitano. Tunachokiangalia ni wachezaji tuko nao wa namna gani. Yaani kukosa matokeo mazuri katika michezo hii mitano haitutoi sisi kwenye malengo yetu ya kuhakikisha mchezaji bora anatoka kwetu au mfungaji bora anatoka kwetu. Haitutoi sisi kwenye malengo ya kusema kwamba KMC msimu huu hatuwezi kumaliza katika nafasi tatu za juu. Haitutoi sisi KMC kushindwa kuzungumza kwamba sisi ndo timu bora barani Afrika. Haitutoi sisi kuacha kuzungumza kwamba sisi ndo timu bora na ndo timu kubwa. Kwa hiyo haya ni matokeo ya mchezo kama ambavyo timu nyingine zinaweza zikapata. Sisi tunachokiangalia focus ya michezo ambayo imebaki. Nini tunafanya? Na benchi la
Kwa nini unaita KMC ni timu bora Afrika? Kwa sababu gani? Unajiongeza gani?
yani ni timu kubwa na tuna vigezo vingi sana. Yaani vigezo vingi kwa sababu sisi KMC ni tunashiriki msimu wetu wa 4 sasa hivi. Lakini tumeleta ushindani mkubwa sana kwenye ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa scenario tu hiyo na vitu vingine ambavyo sitaki kuvizungumza sasa hivi ili mtu akasema wakaanza kukopi kwamba kumbe ushindani tumeuleta.
Ushindani upi ambao kwa misimu yote imeshindwa tu kukaa nafasi tatu za juzi?
Kwanza angalia mpira wa KMC ambao wanacheza. Sisi hatubutui. Sisi tunacheza mpira yani ni soft touch, hatubutui mpira. Kwa hiyo hata ndio maana kila mtu anaangalia KMC inapocheza, watu macho masikio wanaitazama kwa nini KMC? Yaani ni timu tofauti, huwezi kulinganisha na timu nyingine. Aina ya uchezaji na performance tuliyokuwa nayo huwezi kufanisha na timu nyingine. Kuna timu zinacheza zinabutua mipira, sisi hatubutui.
Sawa, tuzungumze na nafasi ya usemaji ukiwa kama mwanamke, nafikiri kuna wanawake wawili wa vilabu
Kwa hiyo na kama hujawahi mmoja
Jamila, timu ilishuka eh?
timu ilishuka daraja.
Sawa. Tuzungumzie nafasi ya usemaji ukiwa ni mwanamke pekee katika vilabu ambavyo vinacheza vinashiriki ligi kuu kwa mwaka huu. Ipo changamoto unaona, na unafikiri katika haya battling za usemaji kutoa taarifa mbalimbali na wanaume kuna ugumu wake?
Ugumu siuoni kwa sababu mimi nafanya kazi katika timu ya manispaa ya Kinondoni. Na of course kitu kikubwa ambacho najivunia ni kwa sababu napata ushirikiano mkubwa katika management yangu, lakini pia napata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wachezaji wangu. Yaani wao hawaniangalii mimi ni mtoto wa kike. Wanachokiangalia, wanaangalia kwamba huyu ni madamu wetu, huyu ni kiongozi wetu, huyu ni dada yetu, huyu ni kama mama yetu. Ndio kitu ambacho wao wanachokiangalia. Kwa hiyo wanaamini kwamba familia zetu ambazo tumeziacha nyumbani tunamchukulia na huyu ni the same. Kama ambavyo tunatoa respect tukiwa nyumbani, tunatakiwa tutoe respect tukiwa hapa. Au kama ambavyo tunatoa ushirikiano sehemu nyingine, na huyu naye tunampa ushirikiano. Kwa hiyo ndio kitu ambacho naweza nikajivunia kusema kabisa kwamba nina vijana, nina deal na wachezaji ambao kimsingi ni matured, wanajitambua. Yaani wanajua wakati huu tuko na madam tunatakiwa tufanye nini, wakati huu tupo na madam tunatakiwa tuongee naye vipi, au tunatakiwa tuishi naye vipi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kinanipa yani najiproud kuona kwamba awali nilijua labda huenda ningepitia changamoto sana kwa sababu nadili na watoto wa kiume watupu. Lakini imekuwa ni
Sawa sawa. Msemaji gani anakushawishi sana kwa klabu nyingine ambayo ungependa kufikia mafanikio yake pengine
kwa wapi sasa labda?
hapa nchini?
Kwa hapa Tanzania mimi mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe kwa sababu kila msemaji yupo kwenye timu yake ambayo ina policies zake. Mimi ninachokifanya cha kwanza sishindani. Yaani najua katika ligi ya Tanzania ambayo tuko timu 16 katika msimu huu, vilabu vyote vina wasemaji wa kiume except KMC, ndo mimi mwanamke peke yangu nipo. Kwa hiyo mimi sipo kwa ajili ya kushindana nao. Mimi ninachokifanya, ninachoangalia ni kwamba nafanya kazi yangu kwa weledi kuhakikisha kwamba klabu yangu watu wanapata taarifa kwa wakati, na watu na waandishi wa habari au mashabiki nawapa ushirikiano wa namna gani kulingana na wao ambavyo wanahitaji. Hao wengine kila mmoja anaangalia ofisini kwake kule anafanya kitu.
KMC naona klabu hiyo ikiwapa heshima zaidi wanawake, wewe kwenye nafasi hiyo ukiwa ni mkuu wa kitengo hiko, lakini vile vile tunasikia kuna kocha mwanamke akiwa anawafundisha magolikipa, ina maana bila shaka Kaseja anapita kwenye mikono ya huyo kocha mwanamke.
Na Faruku Shikalo pia yupo. Ni kweli kwa sababu sisi manispaa ya Kinondoni ni manispaa ambayo inaamini katika kila mmoja kwamba ana uwezo. Yaani haiamini kwenye jinsia, inaamini uwezo wa mtu kwamba whether ni mwanamke, whether ni mwanaume. Wanaamini kabisa kwamba ni watu ambao wana uwezo. Sisi hata manispaa ya Kinondoni mkurugenzi wetu sasa hivi ni mwanamke. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kuona kwamba manispaa ya Kinondoni tuna wanajali, yani wana ule usawa wa kijinsia. Yaani hawajaona kwamba sasa huyu mtoto wa kike kwa nini tumpe nafasi kubwa kama hii ya kuwa msemaji wa timu? Au kwa nini huyu dada Fatuma Omari tumpe nafasi ya kuwa kocha wa magolikipa? Yaani hatujaangalia kwenye jinsia, sisi tunaangalia uwezo. Sasa kama mtu ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi, kwa nini usimpe? Utaacha kumpa nafasi kwa sababu ni mtoto wa kike? Kwa hiyo hicho kitu kwetu hawakiangalii zaidi, wametuamini katika nafasi. Mimi wameamini nafasi niliyokuwa nayo kwamba naweza nikafanya vizuri, ndio maana wakanipa. Sio kwamba hakuna watu ambao wanaweza kufanya. Wapo wengi, lakini wanaangalia kwamba huyu anaweza akakaa katika kitengo hiki na akafanya vizuri.
Vita kugombea namba kwenye kila klabu ni kitu cha kawaida. Pengine performance nzuri inaweza ikasababisha mchezaji fulani acheze, mwingine asicheze. Yapo maneno hapa ambayo nasema pengine Farouk Shikalo sasa hivi ana kiwango kizuri zaidi ya Kaseja, maana tumeona Farouk utakuwa anaongoza katika michezo mingi ambayo amecheza kuliko Kaseja ambaye ni mkongwe, golikipa siku nyingi.
Cha kwanza sisi kwetu wachezaji wetu kwanza hawagombanii namba. Yaani wao wanachoangalia, timu ina wachezaji 29. Tuna magolikipa wanne. Tuna Juma Kaseja, tuna Faruku Shikalo, tuna Dennis Richard, tuna Sud Dondola. Hawa wote wamesajiliwa na KMC kwa sababu wana uwezo. Hawapo KMC kwa sababu kuna mjomba au kuna shangazi ambao amewaleta pale. Wapo kwa sababu wana uwezo. Lakini kwenye mechi hauwezi wakaingia magolikipa wote kudaka. Sasa swala la kocha kuona kwamba ni nani nimpange kulingana na mechi. Hii mechi nitampanga huyu, mechi nitampanga huyu. Kwa hiyo Juma Kaseja bado yupo kwenye ubora wake, na Faruku Shikalo hajaja KMC kwa ajili ya kuchukua namba ya Kaseja. Kwa sababu cha kwanza Kaseja mwenyewe ni mtu mmoja ambaye kashacheza ligi katika michezo mingi sana, katika timu nyingi sana amepita. Yeye mara nyingi sana huwa anatamani na wale magolikipa wenzake aliokuwa nao wapige hatua kama ambao yeye amepiga mpaka sasa hivi. Kwa hiyo cha kwanza mimi ninachompongeza ni kwa sababu hajivuni.
Hana ile roho ya hivi kwamba kwa nini mimi nikae benchi adake Shikalo au adake Sudi au adake Dennis. Yeye anachokiangalia kwamba sisi ni timu. Akidaka Shikalo, timu ikipata mafanikio ni KMC imepata.
Unaambia makipa wote wana uwezo sawa?
Makipa wote wana uwezo na ndio maana tumewasajili. Wangelikuwa hawana uwezo usingemkuta mchezaji golikipa hata mmoja pale. Otherwise tungekuwa tu na Juma Kaseja au na Faruku Shikalo peke yake. Lakini ndio maana tuna magolikipa wanne. Kwa hiyo golikipa yoyote ambaye amepewa nafasi ya kudaka huwa tunasimama kwenye umoja. Kwamba hatusemi kwamba huyu kwa nini adai, kwa nini sidake mimi. Wote tunasimama pamoja. Tunamuombea dua afanye vizuri kwa sababu timu ikipata matokeo mazuri ina maana kwamba ni manispaa Kinondoni imepata matokeo. Sio akisimama Kaseja timu imepata mafanikio tunamsifia Kaseja. Hapana, tunasifia timu nzima. Akipangwa Shikalo, timu ikipata mafanikio hatusemi Shikalo kafanya kazi. Tunasema manispaa Kinondoni au KMC imefanya kazi. Kwa hiyo hayo ndio maisha ambayo tunaishi KMC, na ndio maana haukuti vita ya kugombea namba.
Tunasikia Kaseja ni anajifunza ukocha, ni kweli hiyo?
Hiyo sasa hiyo ni swala lake binafsi. Mimi siwezi nikazungumza.
Tumesikia hata kwenye mechi mbili ya kucheza kwa sababu alikuwa kwenye kozi
Mechi mbili ambazo hakucheza. Of course ni kweli hakuwepo, alikuwa kwenye kozi Morogoro. Lakini sasa anasoma kozi gani? Ataendelea kusoma kozi au atafanya nini? Hilo sasa ni swala yeye mwenyewe mumtafute, anaweza akaizungumzia kwamba kwa nini anasoma kozi, so far kozi yake ni ya muda gani, na baada ya kumaliza kozi matarajio yake ni yapi. Lakini sisi tunachokifahamu bado ni golikipa wa timu ya manispaa ya Kinondoni na ni golikipa tegemeo ambayo anategemewa na timu kama ambavyo tunavyowategemea wachezaji wengine. Sio kwamba anajiamulia yeye kuondoka si kwenda wapi. Anaomba ruhusa na ruhusa anapewa. Ikitokea labda hapana, hii usiende kwa sababu 1 2 3, anaweza akabaki. Na hajawahi kudeviate na hajawahi kukaidi kile ambacho viongozi wanamwambia. Kwa hiyo kwa sababu yule ni mtu ambaye amecheza mpira kwa kipindi kirefu sana, na mpira ni ajira yake, na mpira ni talenti yake. Kwa hiyo kuna vitu vingine hauwezi kumzuia mtu kuvifanya. Kwa hiyo lakini unamruhusuje kwenda? Ni pale ambapo mnaweka makubaliano mazuri, kama anaaga na kwenda sehemu fulani, nitakaa kwa muda fulani, uongozi unampa ruhusa, anaenda kwa sababu anakwenda kutimiza kile ambacho yeye anatamani kukifanya kwa sasa hivi.
bila mapato.
Pira spana, pira kodi, pira petroli.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.